Juice wrld, msanii aliyeuza nafsi yake kwa shetani na kupotea kimiujiza. Hakuna anayejua ukweli kuhusu kifo chake. Jarad Anton Higgins maarufu kama juice wrld ni msanii ambaye ameacha maswali mengi sana duniani kuliko msanii yoyote kwa hivi sasa. Kama utasikiliza video hii mpaka mwisho, labda utaweza kutupa jibu hili. Je, msanii huyu alifariki, alijiua au alichukuliwa na Illuminati na kupelekwa kuzimu? Juice wrld alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 1998 huko Illinois, Chicago katika nchi ya Marekani. Baadaye alienda Homewood Blossom High School na kumaliza elimu yake ya kidato cha juu. Hii ilikuwa ni mwaka 2017. Wazazi wake walitengana alipokuwa na miaka 2 tu. Baba yao aliweza kumkimbia mama yao na kumwacha akiwa na watoto wawili, yani Juice pamoja na kaka yake. Mama yake Juice alikuwa ni mtu wa dini sana. Hakuwa anataka watoto wake waweze kusikiliza nyimbo za rap kwa sababu aliamini kwamba nyimbo hizo zitawaingiza watoto wake katika makundi mabovu. Alikuwa anaruhusiwa kusikiliza nyimbo za rock pamoja na pop. Kwa hiyo hizo ndo nyimbo ambazo alikuwa anazipenda sana kipindi cha utotoni. Juice wrld alianza kutumia vilevi akiwa na miaka 6 tu na kuanza kutumia Percocet pamoja na Xanax. Hii ilikuwa ni mwaka 2013. Alikuwa anatumia sigara mpaka mwaka wa mwisho alipokuwa high school, alipoamua kuacha kutumia kilevi hicho kwa sababu ya matatizo ya kiafya. Alianza kujifunza kutumia piano akiwa na miaka 4, lakini baadaye alianza kuchukua mafunzo ya kupiga gitaa pamoja na kupiga trumpet. Hiki ni kipindi ambacho alipokuwa katika bendi ya shule. Akiwa high school alianza kuposti nyimbo katika mtandao wa SoundCloud, nyimbo ambazo alikuwa akirekodi akiwa high school kwa kutumia smartphone. Lakini katika kipindi hiki ndipo Juice wrld alipoamua kuchukulia serious mziki wake wa rap. Hiki ni kipindi ambacho alikuwa high school. Katika kipindi hiki ndipo alipokutana na vijana wenzake ambao walisoma high school kupitia mtandao wa Twitter. Huyu ni kijana ambaye alikuwa anafahamika kama DT pamoja na Nick Mira. Walianza kufanya kazi kwa pamoja na kutengeneza nyimbo kadhaa ambazo baadaye waliziweka pamoja na kuwa EP ambayo waliiachia mwaka 2017 iliyoitwa juice wrld 999 ambayo iliachiwa kwenye mtandao wa SoundCloud. Nyimbo za Juice zilianza kumgusa DJ Victorious na kuanza kuzipiga mtaani. Kitendo hicho kiliweza kumsababisha Juice aweze kukutana na wasanii kadhaa wakubwa ambao walipenda nyimbo zake, ikiwa ni pamoja na G Herbo pamoja na producer G Mane. Huyu G Mane alikuwa anaendesha studio ya A Production akiwa pamoja na ndugu yake Lil Baby. Lil Baby pamoja na G Mane walianza kusimamia mziki wa Juice. Lil Baby aliweza kumtumia Bennett nyimbo kadhaa za Juice na Bennett aliweza kutokea kuzipenda sana baadhi ya nyimbo, na baada ya miezi kadhaa Bennett na Juice waliweza kuingia location na kushuti nyimbo ya All Girls Are The Same. Usiku wa tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2018 waliweza kuachia nyimbo yao ya kwanza kwenye mtandao wa YouTube na kufanya vizuri sana kwa muda mchache. Viewers waliweza kumiminika katika video yake kwa muda mchache na kufanya watu waanze kufuatilia EP yake katika mtandao wa SoundCloud na kupelekea nyimbo hizo kufanya vizuri zaidi. Katika EP yake nyimbo ya Lucid Dreams iliweza kulipuka na kufanikiwa kuingia kwenye Hot 100 na kushika namba 2. Mafanikio hayo yalipelekea kupata dili nono la kuingia mkataba na Interscope Record iliyoweza kumuingizia dola milioni 3 za Kimarekani. Hizo ni hela nyingi sana sana sana. Wakati Juice anaachia nyimbo ya Lucid Dream hakuwa na followers wengi sana, lakini nyimbo hiyo iliweza kufikia nusu milioni kwa muda mchache sana na kuwa streamed Spotify zaidi ya mara milioni 1.6 ndani ya miezi kadhaa. Tayari Juice alikuwa star mkubwa sana. Kitendo cha kutoka kwenye underground kwenda kwenye ustaa ndani ya miezi kadhaa ilikuwa sio kitu cha kawaida kwenye soko la mziki wa Marekani, kitu kilichofanya watu waanze kuhoji ni njia gani ambayo msanii huyo ameweza kuitumia. Wasanii wadogo walitamani sana mafanikio ya msanii huyo bila kujua kwamba mafanikio hayo yalikuwa na gharama kubwa sana sana, tofauti na walivyodhania. Licha ya Juice wrld kufanya vizuri sana katika game la mziki kipindi hicho, lakini alikuwa tofauti sana na wasanii wengine. Hakuwa anawaza kutengeneza hit song kama wasanii wengine. Alikuwa anapenda kuandika nyimbo zilizokuwa zinahusu matatizo yake pamoja na changamoto ambazo alikuwa anazipitia. Juice alifahamika kama msanii pisi sana, msanii ambaye alikuwa hana noma kabisa. Alikuwa ni msanii ambaye kuna muda alikuwa anasahau kama yeye ni superstar, mpaka wenzake walipomkumbusha kwamba wewe ni msanii mkubwa sana, wewe ni Juice wrld, kwa hiyo behave kama superstar. Hakuwa anajali kabisa na alikuwa hawezi kuvimba, kitendo kilichofanya apendwe sana na mashabiki zake. Licha ya kuwa na hela nyingi benki, tofauti na nyumba aliyokuwa nayo, hakuwa na magari makali wala cheni za dhahabu kama wasanii wengine. Alikuwa anapenda kuishi maisha ya kawaida, tuseme maisha kama ya mtoto mdogo. Alipenda kununua kadi na kucheza PlayStation pamoja na bunduki za bandia na kucheza na marafiki zake. Alipenda kuenjoy muda wote, tofauti na wasanii wengine ambao wanapokuwa wamefanikiwa wanapenda kufanya kazi muda wote. Hakuwahi kuwa na gari, lakini alikuwa na baiskeli za gharama 10 pamoja na pikipiki za matairi 4. Hizi zote alikuwa ananunua kwa ajili ya kwake yeye pamoja na marafiki zake kwa ajili ya kwenda kuenjoy sehemu tofauti tofauti. Madawa siku zote yalikuwa ni sehemu ya maisha yake. Alikuwa anatumia bangi, vidonge pamoja na kunywa kinywaji ambacho ni maarufu sana huko Marekani, kinywaji ambacho kinafahamika kama lean. Matumizi ya madawa kupitiliza yalikuwa yanawapa mashaka sana rafiki zake wa karibu kila siku. Rafiki zake walishampeleka kwa daktari zaidi ya mara 20 au 30 na kufanyiwa scanning ya kichwa, wakiamini kwamba huenda kuna tatizo lingine ambalo linampelekea msanii huyu aweze kuwa na tamaa ya kutumia madawa ya kulevya kiasi hicho, lakini tatizo liliendelea kuwa kubwa kila baada ya siku. Lakini rafiki zake waliamini kwamba addiction inahitaji muda kuweza kupona, lakini muda ndio kitu ambacho kilikosekana kwenye maisha ya Juice wrld. Mama yake Juice wrld aliyefahamika kama Carmela Wallace aliweza kueleza jinsi alivyokuwa anapambana ili kumwokoa mwanaye dhidi ya madawa ya kulevya. Mwanaye aliweza kumwambia kwamba anasumbuliwa na anxiety. Tunaweza kusema kwamba ni kama hofu iliyozidi au hofu iliyopitiliza. Kama ukiuza nafsi yako kwa shetani. Wengi huwa wanatumia muda mwingi kupiga hatua ili waweze kuzoea mazingira yale ya ulimwengu huo na kupambana na hofu ya vile vitu ambavyo wanakuwa wanaviona katika ulimwengu huo wa kiroho, kwa sababu unapouza nafsi yako, maana hiyo unakuwa umeingia katika ulimwengu mwingine. Ule ulimwengu una viumbe au ina nguvu ambazo kwa namna moja au nyingine zitakuwa zinaweza kukutisha. Kwa hiyo lazima upate muda ili kuweza kuishinda ile hofu. Kwa wale ambao wanataka kupata kila kitu kwa haraka na kuweza kuingia katika hayo maisha kwa haraka, hufanikiwa, lakini nguvu ile hugeuka kuwa hofu yao kubwa sana, na wengine huwa kama wamechanganyikiwa. Wasanii wengi hukutana na matatizo haya na wengine huzuia hii hali kwa kutumia madawa ya kulevya. Tunaweza tukazungumzia mfano mmoja ambao unaweza ukakusaidia, mfano ambao ni uhalisia. Unapotaka kufanya meditation, tuseme unapotaka kufungua jicho lako la tatu au jicho lako la ndani, unaweza kuanza kuona viumbe ambao wanaishi katika ulimwengu wa kiroho. Kama hofu ikikushinda nguvu, unaweza kuanza kuweweseka au kupiga kelele, na watu wanaweza kutafsiri kitendo hicho kama umechanganyikiwa. Lakini pia unapokuwa katika hali hii, mara nyingi wengi hupelekwa hospitali, na unapopelekwa hospitali wanajaribu kushusha uwezo wako wa kupambanua mambo ili ile hofu iweze kushuka kwa kukupa madawa yanayofanya kazi kama madawa ya kulevya au dawa za usingizi. Kwa hiyo mara nyingi unapopewa dawa hizi unakuwa kama umelewa au kama mtu ambaye hajitambui, kama vile mtu ambaye anafanyiwa operation. Kwa hiyo dawa hizo zinasaidia kufanya ubongo wako uweze kuwa umelala, ubongo usiweze kufanya kitu chochote. Kwa hiyo hii ina maana kwamba unaweza kupandisha uwezo wako kwa asilimia kubwa sana, lakini huwezi kushusha uwezo wako kirahisi kama vile ambavyo unaweza kufikiria. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba ndio maana meditation mara nyingi imekuwa ikishauriwa iweze kufanyika chini ya uangalizi wa mwalimu, kwa sababu ukiweza kufungua uwezo wako wa ndani au jicho lako la tatu, mara nyingi jinsi ya kulifunga haiwezekani, na utakapofungua tu tayari unakuwa umefungua. Kipindi ambacho utakapogundua kwamba umefanya kosa kufungua jicho lako la tatu ambalo limekuwezesha kuona ulimwengu ambao hauwezi kuonekana kwa macho ya kawaida, utakapogundua kwamba kitendo hicho sio sahihi, kwa hiyo unataka kufunga lile jicho lako urudi katika maisha ya kawaida, kitendo hicho hakiwezekani. Kwa hiyo utaendelea kuteseka, na kadri unavyokuwa na hofu, ile hofu itazidi kutengeneza matukio makubwa zaidi. Kwa hiyo mara nyingi watu wanatumia madawa haya. Kwa hiyo moja ya madawa ambayo watu wakiyatumia wanahisi kwamba mawazo ya matatizo, mawazo ya stress, anxiety na vitu vingine ambavyo wanakuwa wanaviona vinakuwa vinapotea. Kwa hiyo madawa yanapoisha, ile hali inarudi tena. Kwa hiyo mara nyingi watu ambao wameuza nafsi zao kwa shetani na kukutana na hofu hii katika ulimwengu wa kiroho, mara nyingi huishia kutumia madawa ambayo yanawawezesha wao kutoka katika ile hali. Kwa hiyo hatuzungumzii tu madawa ya kulevya, kuna aina ya dawa ambazo hasa wasanii wakubwa huwa wanazitumia. Dawa hizo zinafahamika kama codeine au X-codeine. Hizi ni aina za dawa ambazo zinatumika kupunguza maumivu makali pamoja na anxiety na vitu vingine. Mara nyingi wataalamu wanasema dawa hizi huanza kufanya kazi baada ya nusu saa na kukaa kwa muda wa masaa 2, lakini effect yake inaweza kuchukua zaidi ya masaa 4. Kwa hiyo baada ya masaa 4 utarudi katika hali yako ya kawaida. Kwa hiyo endapo utakuwa unataka muda wote uwe katika ile hali ambayo unajisikia vizuri, unaweza ukajikuta uko katika addiction au uko addicted na madawa haya, na tunaweza tukasema kwamba umeingia katika addiction ya madawa, na mwisho wa siku yanaweza kukupelekea kupoteza maisha. Kwa hiyo siku ya tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2019, Juice alipanda private jet kutoka Los Angeles na kuelekea Chicago. Huko Chicago ni nyumbani kwao kwa ajili ya kusherehekea birthday yake. Kwa hiyo Juice alipanga siku hiyo iwe siku ya historia. Kwa hiyo alipanga kwenda kwa ajili ya kufanya party ambayo ingekuwa kubwa sana kwa ajili ya kujifurahisha yeye pamoja na kuwafurahisha watu ambao alikuwa nao kipindi ambacho alikuwa hajatoka. Wakati wakiwa kwenye ndege, rubani wa ndege hiyo aliweza kuona kwamba kwenye ndege hiyo kulikuwa na watu ambao walikuwa na bastola mbili, lakini pia aliweza kuona begi ambalo lilikuwa limejaa mafurushi ya bangi pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo kitendo hicho kilifanya rubani huyo aweze kutoa taarifa kwa vyombo vya sheria. Polisi waliweza kutanda kwenye airport ya Chicago huku akisubiri ndege hiyo ya private iweze kutua. Kwa hiyo baadaye inasemekana kwamba kuna baadhi ya watu waliweza kumtumia message Juice pamoja na watu wake kwamba huku ambako mnataka kushuka kuna kundi la polisi ambalo linawasubiri kwa ajili ya kuwasearch kwa sababu kuna taarifa ambayo wameweza kuipata. Kwa hiyo ndege hiyo iliweza kushuka na polisi waliweza kuvamia ndege ile na kuanza kusearch. Waliweza kukuta zaidi ya kilo 32 za bangi pamoja na madawa mengine. Inasemekana kwamba baada ya Juice kugundua kwamba polisi walikuwa wanamsubiria katika uwanja huo wa ndege, aliweza kuchanganyikiwa sana, na Juice aliamua kumeza baadhi ya vidonge ikiwemo pamoja na Percocet ili kuficha polisi wasiweze kuona vidonge hivyo. Kuna baadhi ya watu waliweza kusema kwamba Juice aliweza kufanya kitendo hicho kwa sababu alikuwa anahofia kwamba endapo atakamatwa na kupelekwa polisi atakosa muda wa kutumia vidonge hivyo. Kwa hiyo akaamua kutumia vingi kati awezavyo, kwa sababu alijua inaweza ikapita siku mbili tatu bila kutumia, kwa hiyo angekuwa na addiction na hivyo vidonge. Lakini kuna baadhi ya watu waliweza kusema kwamba alifanya hivyo kwa ajili ya kuficha ili polisi wasiweze kuviona, kitu ambacho kisingewezekana kwa sababu huwezi kuficha vidonge kwa kuvimeza vyote. Lakini kuna baadhi ya watu walisema labda huenda alifanya hivyo kwa ajili ya kujitoa uhai, haijulikani ni nini ambacho kilitokea. Lakini muda mfupi baada ya kukamatwa, Alianza kuishiwa na nguvu na kudondoka chini na kuanza kutetemeka kama mtu mwenye degedege au mtu mwenye kifafa na kuanguka chini. Gari la dharura au ambulance iliweza kufika na kumchukua na kumkimbiza hospitali ya Advocate Christ Medical Center, na huko hospitalini alipofika ndipo hospitali hiyo ilipoweza kutangaza kwamba msanii huyu amepoteza maisha. Tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2020, matokeo ya uchunguzi yaliweza kutoka na wachunguzi waliweza kutangaza kwamba Juice alifariki kutokana na matumizi makubwa ya oxycodone pamoja na codeine. Mazishi ya Juice yaliweza kufanyika tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 2019 katika kanisa la Holy Temple Cathedral Church of God ambalo linapatikana huko Harvey Illinois, huko nyumbani kwao. Ndugu zake pamoja na marafiki zake waliweza kuhudhuria mazishi yake, ikiwa pamoja na Ski Mask, Slumdog pamoja na Young Thug. Baadhi ya watu hawakuweza kuamini kabisa kama msanii wao alifariki siku ile na alizikwa kama ilivyosemekana. Kuna watu mpaka hivi leo wanaamini kwamba msanii huyu bado yuko hai, lakini kuna watu ambao pia wanaamini kwamba msanii huyu alijitoa kafara mwenyewe, huku wengine wanaamini kwamba huenda aliuza nafsi yake kwa gharama ya maisha yake na alikuwa anajua kifo chake kimekaribia kwa namna moja au nyingine, au inawezekana kuna tukio ambalo lilifanyika ambalo mimi na wewe hatufahamu ni nini ambacho kilitokea. Juice alikuwa anapenda sana kuzungumzia maisha yake ya kweli, ikiwa ni pamoja na matatizo yake ya madawa ya kulevya, lakini kubwa zaidi alizungumzia mambo mengi sana kuhusiana na kifo chake pia. Katika nyimbo yake ya Legend kuna mistari ambayo ilileta utata sana baada ya kifo chake. Alisema, "All legend fall in making, sorry truth, dying young, demon young, what is 27 club, we ain't making past 21." Alikuwa anasema kwamba mashuhuda wanaanguka wakiwa katika utengenezaji. Samahani kwa ukweli huu, wanakufa wadogo wakiwa majini wadogo. Club 7 ni nini wakati hatuwezi kuvuka miaka 21? Club 7 aliyokuwa anaizungumzia ni kundi la vijana au wasanii ambao wamefariki wakiwa na miaka 27, ikisemekana kwamba walifariki kwa sababu walikuwa wameuza nafsi yao kwa shetani. Wakati Juice wrld akizungumzia Club 27 ilionyesha kwamba hana mpango wa kufikisha miaka 27 kwa sababu hiyo Club 27 kwa hivi sasa watu wengi ambao wapo katika chama hicho wanakufa wakiwa na miaka 21. Kati ya mwaka 1967 mpaka mwaka 1971 wasanii wanne ambao walipata umaarufu mkubwa sana ghafla kama alivyopata Juice wrld, ambao walikuwa wanafanya vizuri sana, walikuwa ni wasanii wa rock music. Hii tunamzungumzia Jimi Hendrix, Janis Joplin, Jim Harrison pamoja na Brian Jones. Hao wote walifariki ghafla wakiwa na miaka 27. Swala hili lilizua mjadala mkubwa sana. Ikawa inasemekana kwamba kuna jamii ambayo imeibuka kipindi hicho ambayo ilikuwa na uwezo wa kukupa umaarufu kwa muda mfupi, lakini baada ya kupata umaarufu huo lazima upoteze maisha yako ukiwa na miaka 27. Baadaye klabu hiyo ya watu hao ambao ilisemekana kwamba ndiyo ilikuwa inawasajili vijana wadogo ilifahamika kama Club 27. Wanachama wa chama hicho mara nyingi walipofikia umri huo walifariki vifo ambavyo vilikuwa vinafanana, aidha kuzidisha madawa ya kulevya au vifo vya kuuawa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wengi wao walikuwa wanazungumzia vifo vyao kama vile wanafahamu kile ambacho kinaenda kutokea, lakini watu walihisi kwamba labda wale watu wanne ilikuwa ni bahati mbaya. Lakini ghafla Jean Michael Basquiat, Kurt Cobain pamoja na Amy Winehouse waliweza kufariki pia wakiwa na miaka 27. Kitendo hicho kiliweza kumaliza kabisa utata na kusema kwamba kuna klabu ambayo inafahamika kama Club 27 ambayo watu wanajiunga na kufariki wakiwa na miaka 27. Juice alizungumzia chama hiki, lakini alisisitiza kwamba kwa hivi sasa watu ambao wanapata umaarufu mkubwa katika mfumo huo wanakufa wakiwa na miaka 21. Kwa hiyo haina haja ya kusema kwamba ile ni Club 27. Kwa sasa hivi klabu hiyo inafahamika kama Club 21 na kusema kwamba anaogopa kuwa star kwa sababu anaogopa kufa akiwa na miaka 21. Lakini pia rafiki yake Lil Peep alifariki akiwa na miaka 21. XXXTentacion naye pia alifariki akiwa na miaka hiyo hiyo. Kwa hiyo alihisi kwamba yeye pia anaweza kufariki akiwa na miaka 21, au alijua atafariki akiwa na miaka hiyo. Na siku ambayo alikuwa anaenda nyumbani kwao kwa ajili ya kusherekea kutimiza miaka 21, akiwa njiani alifariki dunia, huku sababu za kuondoa uhai wake zikifanana na zile sababu za watu wengine ambao walifariki. Unaweza kuona Lil Peep alifariki kwa kuji overdose madawa ya kulevya, XXXTentacion alifariki kwa kupigwa risasi. Kwa hiyo vifo vimekuwa vikifanana. Lakini pia XXXTentacion, kama utakuwa ufuatilia story yake, naye pia alizungumza kama alikuwa anafahamu kile ambacho kinaenda kutokea. Mwaka 2017, ikiwa bado huyu Juice wrld hajawa star kabisa, aliweza kuposti Twitter yake na kusema kwamba lengo lake ni kupata umaarufu kwa muda mfupi sana, lakini baada ya kupata umaarufu atafeki kifo chake na kupotea katika ulimwengu wa sanaa. Kwa hiyo baada ya muda mfupi tunapozungumzia ni mwaka mmoja baadaye, mwaka 2018, aliweza kupata umaarufu, lakini umaarufu huo uliweza kudumu kwa muda mfupi sana. Tuseme ndani ya mwaka mmoja aliweza kufariki dunia, kifo ambacho kilikuwa ni cha utata sana, lakini kifo ambacho inaonekana aliweza kukitabiri. Kwa hiyo watu wamekuwa wakijiuliza ni kwamba amefeki kifo chake kwa sababu alituambia kwamba baada ya kuwa maarufu kwa muda mfupi atafeki kifo chake, au alikuwa anatupa ujumbe kuhusu masharti ambayo alikuwa anataka kuingia, kama masharti ya kwamba tunakupa umaarufu lakini utadumu katika umaarufu kwa muda mfupi, utapata kila kitu unachokitaka hapa duniani, lakini utasurvive kwa muda mfupi. Kwa hiyo inawezekana alikuwa anatupa message ya yale makubaliano alikuwa anataka kuingia, au alikuwa ameotea. Hatufahamu kitu ambacho kilikuwa kimetokea katika kipindi hicho cha mwaka 2017. Kuna kipindi alipokuwa stejini aliibua staili ambayo ilitrendi sana mtandaoni. Baada ya kuimba nyimbo yake, katikati alijifanya kama ana kifafa vile na kuanza kutema maji na kujifanya kama ana degedege, lakini baadaye akaendelea kuimba. Kwa hiyo staili hiyo ilikuwa maarufu sana TikTok. Kwa hiyo staili hiyo baadaye ilikuja kuleta utata sana kwa sababu alifariki huku akiwa kama vile ana kifafa. Kwa hiyo watu walianza kujiuliza kwamba kitendo kile kilitokea akiwa anatupa ujumbe kwamba hiyo ndio njia ambayo ataitumia kwa ajili ya kuact kama anafariki au ni nini ambacho kilitokea hapo katikati. Mimi na wewe hatufahamu ni ujumbe gani aliyekuwa anatupa. Lakini pia nyimbo ambayo alikuwa anaiimba na katikati kujifanya kama mtu mwenye kifafa ilikuwa inaitwa All Girls Are The Same, na mistari ambayo ipo katika nyimbo hiyo anasema I'm jealous boy real I feel like John Lennon. Huku anasema kwamba yeye ni kijana mwenye wivu, anajifananisha na John Lennon. Lakini cha kushangaza ni kwamba Juice wrld alifariki siku moja na John Lennon. Ina maana kwamba John Lennon alifariki tarehe 8 mwezi wa 12 na Juice wrld alifariki tarehe 8 mwezi wa 12, huku John Lennon akifariki mwaka 1980 na Juice wrld akifariki mwaka 2019. Kuna baadhi ya watu waliweza kusema kwamba kutokana na traka ya ndege hiyo ambayo wao binafsi waliweza kuitraki, inasemekana kwamba ndege hiyo haikutua Chicago, ilikunja kona na kuelekea visiwa vya Bahama, na baadhi ya watu wanasema kwamba huko Bahama ndipo Juice wrld alipo. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hospitali ambayo inasemekana kwamba Juice aliweza kupelekwa, hakuna rekodi ambazo zinaonyesha kwamba Juice wrld alifika katika hospitali hiyo. Changamoto nyingine ni kwamba Juice kama alikuwa anatumia madawa ya kulevya, na wenzake pia lazima kwa namna moja au nyingine wangekuwa wanatumia pia madawa ya kulevya katika ndege hiyo. Lakini kitendo cha Juice wrld peke yake kutumia madawa ya kulevya na kuzidiwa mpaka kufariki, huku wengine wakiwa hawana hata dalili ya kutumia madawa ya kulevya, inaonekana kwamba ni kitu ambacho sio cha kawaida. Lakini pia kitendo cha Juice wrld kuchukua yale madawa na kuyameza yote huku akiwa pamoja na kampani yake, lazima kwa namna moja au nyingine kampani yake ingeweza kumsaidia asiweze kufanya tukio kama hilo, kwa sababu angejua hayupo katika akili yake ya kawaida. Lakini kama Tatizo lilikuwa ni kuficha madawa hayo kwa ajili ya kuogopa kwenda jela. Asingeweza kumeza kiasi kikubwa kile kwa sababu anafahamu kwamba angeweza kukamatwa, lakini angeweza kutumia hela kuweza kutoka kwa ajili ya dhamana, kwa sababu wasanii wengi wameweza kukutana na matatizo hayo na waliweza kuyasovu licha ya kutumia gharama kubwa, lakini at least uhai wao uliweza kusurvive. Lakini kubwa zaidi ni kwamba juice wrld alikuwa anafahamika kama ni mwathirika wa madawa ya kulevya, lakini pia alikuwa ameshaanza matibabu ya kwenda rehab na vitu vingine. Kwa tayari alikuwa anaonekana kwamba ana nia ya kutoka katika hali ile. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kisheria ingeweza kumsaidia. Lakini kitu kingine ambacho watu waliweza kushangaa ni kwamba rafiki zake wengine wanasema kwamba kipindi hicho juice wrld alipokuwa anapanda ndege tayari alikuwa ameanza kutumia kiasi kidogo cha madawa haya huku akitaka kuacha, kwa sababu aliweza kukubaliana na marafiki zake kwamba ataanza kwenda rehab baada ya kutoka kusherehekea birthday yake. Kwa hiyo kitendo cha kutumia kiasi kikubwa cha madawa, kiasi ambacho kiliweza kumpelekea kupoteza maisha, ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuamini, kwa sababu tayari alikuwa ameshajua ubaya wa yale madawa na alikuwa anatumia kwa udogo sana huku akijaribu kuacha. Kwa hiyo kitendo cha kujioverdose tu kwa sababu ametumia madawa ilikuwa haiwezekani. Licha ya kifo kuweza kumkuta kwa muda mfupi, lakini tunaweza tukasema kwamba juice wrld aliweza kutimiza kila kitu ambacho alikiomba. Alitaka kuwa star kwa muda mfupi, alifanikiwa. Alitaka kupotea muda mfupi baada ya kuwa maarufu, alifanikiwa. Alitaka kufariki kabla ya kutimiza miaka 21, alifanikiwa. Lakini pia alitaka kufariki siku moja sawasawa na John Lennon, alifanikiwa. Alitaka kufariki huku akiwa kama na kifafa na alifanikiwa. Kwa hiyo tunaweza tukasema kila kitu ambacho alikifikiria, kila kitu ambacho alikitarajia, kila kitu ambacho alitamani kiwe kiliweza kutokea katika maisha yake. Tunaweza tukasema kwamba alifahamu kile ambacho kinaenda kutokea. Lakini story hii ni story ambayo inafanana pia na XXXTentacion, nayo pia inahusu kifo chake na jinsi ambavyo alikuwa anakitabiri na jinsi ambavyo alikuwa anakizungumzia katika nyimbo zake. Inawezekana aliuza nafsi yake na kupewa masharti ambayo yalihusiana na nafsi yake, au alitengeneza kifo chake ili aweze kukwepa maisha ya ustaa na kwenda kujificha huko Bahama, au inawezekana ilitokea kwa bahati mbaya, lakini Mungu alimpa uwezo wa kuona kile ambacho kitatokea baadaye. Swali tu ni kwamba huyu msanii alikufa, alipotea, alipotezwa, aliuza nafsi yake, akafanywa msukule, au ni nini ambacho kilitokea katika maisha ya huyu kijana ambaye ana miaka 21 tu? Hakuna anayefahamu mpaka hivi leo, zaidi ya kusema kwamba msanii huyu amefariki. Kama unaweza ukawa una idea au kwa uelewa wako ni nini ambacho kilitokea kwa msanii huyu, basi unaweza ukadondoka kwenye comment hapo chini, utakuwa umetisha sana. Mimi ni Jose Skills na hii ni Tricod Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye mitandao mingine ya kijamii.